Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Naam, katika kuangalia habari za michezo ambazo zimejiri kupitia kwenye viwanja vya michezo vya kitaifa, basi tunaanzia pale Jangwani ambapo tunaambiwa kumekucha huko Jangwani, fungu la kutosha limewekwa mezani kuimaliza Simba. Bwana, kuelekea mchezo wa watani wa jadi Yanga na Simba unaotarajiwa kuchezwa Machi 8 uwanja wa Taifa, tayari mkwanja umewekwa mezani ili Yanga imalize mchezo huo mapema kabisa. Bwana, nikukumbushe kama ndo mara ya kwanza unapata nafasi ya kupitia chaneli yetu, tunakuomba gusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Lakini pia tano notification ni kumaanisha kwamba taarifa zetu zote utakuwa unazipata. Pia Instagram kule tufuatilie. Tunahakikisha tunakuwekea habari za michezo, lakini pia update nzima za siku nzima. Hii ni kumaanisha kwamba haupitwi na chochote kile. Bwana, tunaambiwa katika kuelekea mchezo wa watani wa jadi utakaopigwa pale Machi 8 uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, baina ya watani wa jadi nikimaanisha Simba na Dar es Salaam Young Africans, tayari kuna kitita cha kiasi fulani hivi kishawekwa mezani. Hii ni kuhakikisha kwamba Yanga wanaimaliza Simba mapema. Unaambiwa hawataki suluhu, na inaelezwa kuwa miongoni mwa wadhamini wa Yanga, kampuni ya GSM imeweka mezani mamilioni ya fedha endapo Yanga itashinda mchezo huo kwa idadi yoyote ya mabao. Sawa, mchezo wa kwanza wachezaji waliwekewa mezani milioni 200, ila ile sare ya kufungana mabao 2-2 waliambulia milioni 50, lakini safari hii mkwanja umeongezeka iwapo wataweza kushinda. Kinachoendelea kwa sasa ni hamasa tu na kuona namna gani wachezaji wanapata ushindi mbele ya Simba. Wameahidi kufa na kupona ili kupata mkwanja na pointi 3. Ni moja kati ya habari ambazo zilielezwa na chanzo kutoka ndani ya Yanga. Watu hawataki utani, unaambiwa lazima matokeo yapatikane mazuri. Sawa bwana, yetu macho. Lakini pia nikitazama upande wa habari nyingine, naambiwa joto la mechi ya Yanga dhidi ya Simba iwe chanzo cha kuboronga, isiwe chanzo cha kuboronga, viingilio viwe rafiki. Unajua bwana, mchezo wa Yanga na Simba huwa unakuwa na amsha amsha nyingi sana, kwa hiyo unaweza ukasema tunapandia, hapana, hiyo haitakiwi. Sawa, lakini mkakati mkubwa wa Azam FC kuinyosha Simba Jumatano umejificha kwa hawa. Bwana, Simba imeandamwa. Bwana, ni kwamba uongozi wa Azam FC umewataka mashabiki wake kujitokeza kwa wingi uwanja wa Taifa Jumatano Machi 4 kuipa sapoti timu yao itakapomenyana na Simba ili kuwapa nguvu ya ushindi mbele ya wapinzani hao. Mchezo huo utakuwa wa pili wa ligi ikiwa na kumbukumbu ya kuchapa bao 1-0 uwanja wa Taifa kwenye mchezo wa mzunguko wa kwanza. Bao pekee la ushindi lilifungwa na Meddie Kagere kwa kichwa akimaliza pasi ya Francis Kahata. Lakini pia utachezwa majira ya saa 1 kamili usiku. Naam, lakini pia kwa upande wa kocha msaidizi wa Azam FC Idi Cheche amesema kuwa miongoni mwa nguzo muhimu kwa timu ni mashabiki, hivyo kujitokeza kwao kwenye mechi kutawapa nguvu ya kupambana zaidi. Bwana, kila timu lazima mashabiki wajitokeze uwanjani ili kuhakikisha wanawapa zile amsha amsha, lakini pia hamasa na kuhakikisha pia ushindi unapatikana. KMC hatukupanga kuambulia pointi moja, tulitaka pointi 3. Ni tamko hilo kutoka pale KMC. Ni kwamba Sadala Lipangile, nahodha wa KMC, amesema kuwa hakuhitaji kupoteza mchezo wao mbele ya Simba kutokana na nafasi waliopo kwenye ligi, ila walizidiwa mbinu na wapinzani wao. KMC ilipoteza mchezo wake wa pili mbele ya Simba uliochezwa jana Machi mosi uwanja wa Taifa kwa kufunga mabao 2-0, yote yakifungwa na Luis Miquissone, na ule wa kwanza alipachikwa mawili kwenye uwanja wa Uhuru. Lipangile amesema kuwa tupo kwenye nafasi mbaya kwa sasa, hatukupaswa kujilinda ili kuambulia pointi moja. Tulifunguka na tulicheza kwa kujiamini, makosa yetu ndiyo yametugharimu. Tunaweza na tupo vizuri, makosa ambayo tumeyafanya benchi la ufundi limeona na litafanyia kazi.
Lakini Lipangile jana Machi mosi alipewa tunzo yake ya mchezaji bora wa mwezi Februari na wadhamini wa ligi ambao ni Vodacom pamoja na kingamuzi cha Azam TV. Namna hiyo, zidi kukusisitiza tu kwamba hii ni HB TV, lakini pia HB Michezo. Kama huja subscribe, endelea kutufuatilia kwa kugusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia turn on notification. Bwana, nikitazama pia habari nyingine inaniambia Manchester City yabeba ubingwa wa Carabao mbele ya Samatta. Sawa. Aha, bwana ni kwamba Aston Villa kwenye upande wa habari za michezo za kimataifa, Aston Villa timu anayoipigia Mbwana Samatta jana Machi mosi imeshuhudia ubingwa ukisepa jumla mpaka mikononi mwa wapinzani wao Manchester City. Villa iliyo chini ya Dean Smith ilikubali kichapo cha mabao 2-1 kwenye mchezo wa fainali ya kombe la Carabao iliyochezwa uwanja wa Wembley. City ilianza kuandika bao la kwanza dakika 20 kupitia kwa Sergio Aguero na bao la pili dakika 30 kupitia kwa Rodri. Samatta alipachika bao dakika 41 kwa kichwa kilichozama nyavuni. Jumla timu ya mwisho kucheza na City fainali ilikuwa ni Watford na ilichapwa mabao 6-0, na alipocheza na Arsenal mwaka 2015 alichapa 4-0. Hivyo Samatta amefanya maajabu, maana wengi walidhani ingewachapa bao 7. Hayo bwana. Lakini pia nikitazama upande wa habari nyingine ambiwa Samatta aweka rekodi moja. Samatta aweka rekodi moja matata sana, kamtungua Guardiola hana hamu naye. Namna hiyo Mbwana Samatta, nyota anayekipigia ndani ya klabu ya Aston Villa inayoshiriki ligi kuu England, jana ameweka rekodi mpya kwa kufunga bao katika mechi ya fainali ya kuwania kombe dhidi ya kikosi cha Manchester City kinachonolewa na kocha Pep Guardiola. Mara ya mwisho aliyemfunga bao alikuwa Wayne Rooney katika fainali ya ligi mabingwa mwaka 2011. Baada ya hapo Guardiola akiwa na timu tofauti ameshiriki fainali 8 bila ya timu yake kuruhusu bao hadi Samatta kutoka Tanzania alipoliona tundu na kupachika bao kwenye mechi hiyo ya fainali uwanja wa Wembley. City ilianza kupata bao la kwanza kupitia kwa Sergio Aguero, lakini bao la Mtanzania Samatta alilipachika mnamo dakika ya 41. Bwana, nikwambie tu kwamba hii ni HB TV lakini pia HB Michezo. Kama ndo mara ya kwanza unapata nafasi ya kupitia chaneli yetu hii, tunakuomba gusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia usiishie hapo, turn on notification. Hii ni kumaanisha kwamba taarifa zetu zote utakuwa unazipata. Hii ni kumaanisha kwamba taarifa zetu zote utakuwa unazipata. Lakini pia Instagram kule tunaenda kwa jina la has_billion. Kumbuka tunakuwa na habari za michezo mbalimbali za kitaifa, hali kadhalika za kimataifa, lakini pia makala, habari za wasanii zinazo trends kwenye mitandao ya kijamii kila siku. Nakwambia masaa 24 siku 7 za wiki tuko active na tuko live kabisa kukusogezea kile ambacho ni haki yako kwa kuwa tushakuahidi. Basi niseme sina la ziada kutoka hapa HB TV. Asante na nikutakie pia utazamaji wa vipindi.